Mashekhe, Mtume alipokuwa akipanda mimbar katika ngazi ya kwanza akasikiwa akisema amin. Alipopanda ngazi ya pili akasikiwa akisema amin. Katika ngazi ya tatu akasikiwa tena Mtume akisema amin. Baada ya kumaliza mazungumzo yake na hutuba yake, masahaba walimuuliza, katika kila ngazi ya Rasulullah wewe ulisema amin. Je, twaweza kujua ni kwa sababu ipi ulisema amin? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwaeleza, na hadithi yani ya Sayyiduna Ammar ibn Yasir. Mtume akawaambia, Jibril alinijilia pale kwenye mimbar, akawa yuaniambia sema amin Muhammad. Jambo la kwanza aliloniambia niseme amin, alisema man adraka walidayhi au ahadahuma falam yughfar lahu faabadahu Allah, yoyote ambaye atawapata wazazi wake wawili wako hai, mzazi wake wa kiume na wa kike wako hai kabisa, au amewapata katika hali ambayo kwamba wako amempata mmoja yuko katika utu uzima, na wazazi wale wasiwe sababu ya yeye kuingizwa peponi, huyu yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nikasema amin. Jibril akamwambia tena Mtume, na yoyote ambaye wewe umetajwa mbele yake, dhukirta indahu falam yusalli alaik, umetajwa mbele yake Sayyiduna Muhammad, asiseme Allahumma salli wa sallim alayhi au sigha yoyote ya kumsalia Mtume, yeye hakusema, akanyamaza kimya kama vile kumetajwa kitu tu ambacho hakina uzito wowote kwake. Huyu naye yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Mtume akasema amin. Kisha Jibril akamwambia Mtume, na yoyote ambaye ataipata Ramadhani na mpaka ikaisha bila yeye kufutiwa dhambi, Ramadhani imeingia mpaka ikatoka, yeye yuko vile vile, basi huyu pia yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Sema amin. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema amin, kuonyesha kwamba Ramadhani iingie mpaka itoke bila mtu kufutiwa dhambi, huyu yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wewe uwe mbali? Kwa nini wewe usiweze kufutiwa dhambi zako na Mwenyezi Mungu katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu yafuta madhambi ndani yake? Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ya nne ni kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufuta dhambi za waja wake katika mwezi mzima. Walillahi utaqa'u minan nar wadhalika fi kulli layla, kama ilivyo katika hadithi. Mwenyezi Mungu katika kila usiku huwa kuna watu yuwacha huru na moto. Kila usiku wa Ramadhan kuna watu waachwa huru na moto, na ndio tukawa sisi katika tarawih zetu, katika ibada zetu, mara kwa mara tumwambia Mwenyezi Mungu, wa a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. E Mola, ziache huru shingo zetu na za mababa zetu na mama zetu, zote ziache huru na moto, tusiende kuadhibiwa siku ya Kiyama. Fadhila ya tano katika jumla ya fadhila za mwezi wa Ramadhani ni kwamba al-umratu fi Ramadhana thawabuha mudha'afun. Umra utakapoifanya katika mwezi wa Ramadhani, thawabu zake zinakuwa zaidi ya umra ambayo utaifanya katika mwezi mwingine ambao si mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo miezi yote nenda umra. Anayekwenda umra Ramadhani amemshinda kithawabu yule ambaye amekwenda umra mwezi mwingine ambao si mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana ikawa Ramadhani watu wengi hupenda kwenda umra ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyofundisha katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, umratun fi Ramadhana ta'dilu hajjatan, umra moja katika mwezi wa Ramadhan yalingana thawabu zake na thawabu za hija. Sio kwa mtu akienda umra katika mwezi wa Ramadhani atakuwa sawa na alohiji, kwa hiyo hana haja tena ya kuenda hija yeye.
Umra haiondoshi thawabu za haji, lakini ikiwa ndani ya Ramadhan basi malipo yake na thawabu zake zinakuwa ni sawasawa na thawabu za mtu aliyekwenda hija kabisa ndani ya Ramadhan. Sasa mambo haya, fadhila hizi ndio ziloifanya Ramadhani ikawa ni bora. Muislamu anapojua kwamba Ramadhani milango ya pepo yafunguliwa, Muislamu anapojua kwamba Ramadhani ule usiku wa kwanza mashetani hufungwa, Muislamu anapojua kwamba Ramadhani milango ya moto hufungwa, anapojua Muislamu kwamba kuufunga mwezi huu dhambi zake zitafutwa, na akijiepusha na madhambi makubwa basi mpaka kufikia mwakani itakuwa yeye bado ni msafi. Anapojua Muislamu kwamba akifaulu kwenda umra ndani ya Ramadhani si kama kwenda miezi mingine, basi Muislamu yule ndio huijua ile thamani iliyoko katika mwezi wa Ramadhani. Kwa bahati mbaya ni kwamba vijana wetu na ndugu zetu hasa mabarobaro bado haya hatujayafahamu kisawasawa. Tembea mabarabarani ndio utajua haya ninayoyazungumza kwamba ni hakika. Tembea barabarani utaona Ramadhani ikiingia namna gani mashindano ya mabaiskeli huanza katika mabarabara. Jamaa, Ramadhani ni kushindana mabaiskeli? Toa kaftari sawa. Kuwe kaftari sawa kwa baiskeli, si kwa tarawehe. Tembea wewe utaona michezo itakavyokuwa mingi, kana kwamba ukiwa na michezo mingi ndani ya Ramadhani huwa wewe ndio Ramadhani umeispend vizuri. Kana kwamba ukiwa na mapumbao mengi ndani ya Ramadhani huwa wewe ndio Ramadhani umeipatiliza kisawasawa, wakati sivyo inavyotakiwa kuwa. Kama kuna mabaiskeli ndani ya nyumba, basi alitakiwa Ramadhani yafungiwe ama yapandishwe juu ya dari. Kama ndani ya jumba kuna makarata, kuna madrafu na makeram, Ramadhani alitakaniwa hao ndio yatupo juu ya dari, yasionekane kabisa, ili kila Muislamu aweze kumakinika katika ibada. Tembea utaona kwamba Ramadhani sisi tumeuchukulia ni mwezi wa machezo kuliko kufanya ibada. Boxing zitawekwa Ramadhani, na haya tutayaona, labda ni hizi kafyu ndio ziwe zimesababisha zisiwekwe, lakini zitawekwa Ramadhani. Watu watatafuta machezo haya na yale kuzipumbaza saumu zao. Ramadhani watu watakwenda kutafuta mavipindi, mamovie na maseries mbalimbali kuketi wapumbaze saumu zao. Wamesahau hawa kwamba ofa na fadhila zilizoko katika Ramadhani hazimruhusu mtu kuyafanya yale ambayo wao wanayafanya. Siku 30 peke yake, ayaman ma'dudat, ndizo ambazo utapeleka baiskeli. Siku 30 peke yake ndizo ambazo kwamba wewe utaketi ufanye machezo. Siku 30 peke yake ndio za wewe kumsahau Mungu. Hapana, hapana. Siku hizi ni za Muislamu kuelekea katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mzima. Fadhila ya sita katika jumla ya tuliyoyakusanya kuzungumzia fadhila hizi za mwezi wa Ramadhani ni kwamba Ramadhani ndani yake Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'an. Ramadhani imepata ubora na imepata fadhila nyingi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kuiteremsha Qur'ani ndani yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika kitabu chake kitukufu, Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali si Qur'ani tu, imethubutu katika ahadith mbalimbali ikiwemo ile ya al-Imamu Ahmad katika musnadi yake kumpokea Wathila ibn al-Asqa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema si Qur'ani tu iliyoteremshwa katika Ramadhan, hata vitabu vya mitume waliopita na suhuf zao ziliteremka ndani ya Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema unzilat Suhufu Ibrahim alayhi salam fi awwali lailatin min Ramadhan. Suhufu Ibrahim, magombo ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam yaliteremshwa usiku wa kwanza wa Ramadhan wakati huo. Wa unzilat at-tauratu li sittin madaina min Ramadhan, na Taurat iliteremshwa baada ya siku 6 za Ramadhan kupita. Yani Taurat iliteremshwa Ramadhani ya 7. Mtume akaendelea kusema wal injilu li 13 khalat min Ramadhan, Injil iliteremshwa baada ya kupita siku 13 za Ramadhan. Yani Injil iliteremshwa Ramadhani ya 14. Kisha Mtume akamalizia kwa kusema wa unzila alquranu li 24 khalat min Ramadhan, Qur'ani imeteremshwa baada ya kupita siku 24, ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu akaiteremsha. Na ndio maana tukasoma katika Qur'ani katika Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri, usiku wa Lailatul Qadri uko mwisho katika kumi la mwisho la Ramadhani, na Qur'ani imeteremshwa hapo. Na ndio maana Mtume akatuambia li 24 khalat, kumepita siku 24 ndio Qur'ani ikateremshwa. Kwa hiyo si Qur'an peke yake iliyoteremshwa Ramadhan, hata vitabu vya mitume waliotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhan, ikiwemo suhufu Ibrahima wa Musa, ikiwemo Taurati yake Nabii Allah Musa, ikiwemo hii Qur'ani, ikiwemo Injil, zote Mwenyezi Mungu ameziteremsha ndani ya mwezi huu wa Qur'an. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ni mwezi uliochaguliwa kuteremshiwa vitabu vya Mwenyezi Mungu ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, fadhila hizi ambazo leo tuko hapa kujaribu kuzizungumzia pamoja na hikma zake ni kwa sababu ya kujaribu kufungua na macho tuweze kuuona uzito na utukufu wa mwezi huu ambao tutauendea, tuweze kuwa tayari kuupokea mwezi huu ambao sisi tutauelekea, mwezi wa Ramadhan. Na haya tulioyazungumza tumeyategemeza katika ahadithi za Bwana Mtume pamoja na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa katika fadhila hii ya 6 tutaweka kikomo, tutapeleka uongozi kwa kipenzi chetu Bwana Saif, kisha baada ya hapo yeye atatupa mwongozo tutafanyaje, tutaendelea vipi. Inshallah tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Muhsin. Msikilizaji, takriban dakika hivi 4 kuweza kutimia majira ya saa 3 asubuhi, ambapo saa 3 kamili tutakuwa tunapokea muhtasari naye Ruth Kiazidi kwa nasi.
Masuala yote yanayogonga vichwa vya habari.
Second wave of COVID-19 imekuja kwa kasi sana.
Tuna matumaini ya kupata vaccine ile ya kuzuia watu kupata ugonjwa wa corona.
President wetu ahakikishe kwamba nakala za BBI zinafikia wananchi wote haswa mashinani.
Maoni ya wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali.
Tumekuwa tukiambiwa uongozi wa vijana ni kesho.
Kazi ya vijana si kupiga makofi pekee. Tunataka kukua tunahusishwa.
Sisi kama walalahoi tunaona kwamba tutakuja kulemewa kimaisha.
Yote haya unayapata kila siku katika habari zetu.
Tunaomba ulinzi kamili.
Watutengenezee vizuri, wanyama wakae kando na sisi tukae kando.
Wale walemavu mko nao, acheni kuwaficha. Watu wenu waende shule.
Angazo la Rahma halina mfano.
Tunaenda na wakati. Tufuatilie live katika ukurasa wa Facebook wa Radio Rahma na katika tovuti www.radiorahma.co.ke. Endelea kutusikiliza Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Namsimulia mama alonilea nikiwa yatima, alinipenda sana wazazi wangu kujifia, wala hakunibagua, alinipenda kama wake mwana. Usimdharau mama, jua utamuudhi Muumba.
Sina hata wa kunikamata, yeye akajitolea akanilea tena bila khiana, wala hakuwa na hede wala tiha, alinipenda sana. Mlezi wa yatima tena kwa wema, pokea zetu dua, inshallah Mola atakulipia. Ewe mama, mlezi wa yatima tena kwa wema, pokea zetu dua, inshallah Mola atakulipia. Hapo ndipo nikaamua kutimiza yangu masomo baada ya wasia alonipa marehemu mama. Soma dini yako baba, e mwanangu soma, utaporudi utapata tumejifia. Na kama kweli sikumkuta, kumbe kabisa ndo alikuwa ananiaga, na baada ya miaka 2 alifuatia baba. Hapo ndipo nikawa yatima, lakini yote ni mipango ya Mola, kwani Mola apangalo halipanguliki, akikuondolea hukupa mbadala. Akanitunuku mama kipenzi cha yatima. Yatima, nyanyua mikono, tuwaombe walezi na wazazi wetu. Mlezi wa yatima tena kwa wema, pokea zetu dua, inshallah Mola atakulipia. Ewe mama, mlezi wa yatima tena kwa wema, pokea zetu dua, inshallah Mola atakulipia. Ewe mama, mlezi wa yatima tena kwa wema, pokea zetu dua, inshallah Mola atakulipia. Ewe mama, mlezi wa yatima tena kwa wema, pokea zetu dua, inshallah Mola atakulipia. Mama, nakupenda kwa dhati ya moyo wangu, kwa dhati ya moyo kwa malezi yako bora, kwa malezi yako. I love you so much, mama. I love you so much.
Wakati unaletwa kwako na Radio Rahma.
Sasa ni saa
3 kamili.
Tuko digital. Usikose kufuatilia vipindi vyetu katika ukurasa wa Facebook wa Radio Rahma. Muhtasari wa habari umeletwa kwako na Radio Rahma.
Ujambo na karibu, mimi ni Ruth Kea. Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ni kiongozi hivi punde kushinikiza serikali kuwapunguzia Wakenya kodi wakati huu taifa linapokumbwa na wimbi la tatu la virusi vya korona. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Karua amesema Wakenya hasa wafanyabiashara wanapitia hali ngumu ya kimaisha hasa kwenye kaunti 5 zilizofungwa kwa muda ili kuepuka maambukizi zaidi. Na watu zaidi ya 190 wametiwa mbaroni jijini Nairobi kwa kupuuza masharti ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Waliokamatwa wamepatikana baada ya marufuku ya kuwa nje kuanza kutekelezwa, wengine wakiwa wale waliopatikana bila barakoa ama kuzivaa chini ya kidevu. Na katika anga za kimataifa, Umoja wa Mataifa yenye nguvu za kiuchumi G7 umesema una wasiwasi mkubwa na ripoti za ukiukwaji wa haki za binadamu katika eneo lililokumbwa na mizozo nchini Ethiopia. Kundi hilo ambalo linajumuisha Uingereza, Marekani na EU linataka vitendo vya jinai vilivyoripotiwa vichunguzwe na wale waliohusika wawajibishwe. Wamehimiza pia Eritrea kuondoa wanajeshi ambao wanapigana pamoja na Ethiopia dhidi ya vikosi vya Tigray. Nitakomea hapo kwa sasa. Saa 4 kamili utapokea muktasari mwingine wa habari. Mimi ni Ruth Kea.
Muhtasari wa habari umeletwa kwako na Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Jamani mume wangu, mbona una mawazo hivyo? Nini cha kusumbua?
Mke wangu, haya ni machovu, kutafuta pesa huku na huku, vibarua vyapatikana mara havipatikani, gharama ya maisha nayo imepanda.
Kweli mume wangu, na ndio maana nimewacha kununua vitu vya chai, nikaamua niwe nikitengeneza mwenyewe hapa nyumbani.
Wataka kumaanisha umepika mwenyewe hii keki?
Ndiyo mume wangu, nimetumia unga wa Taifa wa Self Raising kutoka Mombasa Maize Millers. Kwanza ni rahisi na matokeo yake ndiyo hayo.
Mke wangu, nenda kukuletea bandali zima la self raising.
Oka na unga wa Self Raising wa Taifa kutoka Mombasa Maize Millers, na bila shaka utafurahia matokeo yake. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.
Ujaga mikono kwa sabuni na madzi.
Aha.
Sawa. Na unaikaura unahitajika kahiza uwe na nzio.
Hivi hivyo.
Sawa, ni tototo. Kisha unapata chakula kilichoimarishwa na madini. Unajiuza, je, ni rahisi. Ngeza spinach na vidonge viwili tu Jereko Cube yenye iron kwenye sukuma wiki. Upate chakula cha kutana na chenye afya mbidzo.
Ushajaribu Shakes Products? Hizi ni bidhaa bora kabisa kutumia kwenye nywele na ndevu. Shakes inasaidia kukuza nywele na ndevu, kuongeza wingi, kulainisha nywele na kuzing'arisha. Pia inasaidia kuburudisha kichwa kutokana na kuwashwawashwa. Husaidia kuleta usingizi, kuondosha maumivu ya kichwa na pia kuondoa tabu ya nywele kutoka ama kuanza kipara kwa umri mdogo. Mafuta ya Shakes ni shilingi 350 peke yake. Yanunue leo ushuhudie ubora wake. Shakes pia wana shampoo iliyo na povu hata kwa maji ya kisima au hata ya chumvi, na hata shampoo ya kipande ambayo imetengenezwa bila kutumia kemikali yoyote. Pia conditioner yenye kulainisha nywele na kuzifanya zing'are. Pata bidhaa zako za Shakes mjini Mombasa, Malindi, Lamu, Nairobi, Thika, Kitale, Eldoret na Isiolo. Kwa maelezo zaidi piga simu kwa nambari 0708 225752.
Naitwa Halima Ali kutoka King'orani. Radio Rahma imebadilisha sana, huwa napenda sana kusikiza ile mishauri ya basi, ukisikiza vile huwa napata mawaidha, napata na morali na pia kasida zenu, alhamdulillah, twashukuru.
Jina langu naitwa Idrar Ahmed Din. Mimi nilimisha kuhusu mambo ya dini, nasikia darsa, alafu kuna kipindi cha mapishi pia mke wangu anafurahia. Alafu kuhusu habari ya kifo, waweza kuwa uko safarini lakini ukifungua Radio Rahma ukapata habari fulani umekufa saa ngapi na atazikwa saa ngapi.
Rahma imenisaidia kwa mawaidha, yani imenisaidia kwa mambo mengi, inanitia imani na naomba Waislamu wote wasikize Radio Rahma.
Radio Rahma ni nuru katika jamii, sauti ya huruma ni yetu.
أصلي صلاتي للحبيب وأكتفي، عليك صلاة الله للقلب تطرب. إذا اشتاقت الأحجار، إذا اشتاقت الأحجار حبا لأحمد، فأجدر أن يشتاق قلبه ويطلبه. على خطوه سارت جموع كثيرة، وأتباع أتباع وجند وموكب. على خطوه سارت جموع كثيرة، وأتباع أتباع وأتباع أتباع وجند وموكب. ويا لشباب الثغر جند لديننا، ويا جند لديننا فجند رسول الله لا يتهيب. إذا نالت الأقزام من عرض ديننا وعرض رسول الله فالكل يغضب. فداك أبا الزهراء روحي ومقلتي، فكيف يطيب العيش والناس تلعب. يا هلال يا صلوا عليه.
Allah marhaba auni Rabbi auni, auni Rabbi auni, tuondole shida na huzuni, bibarakati amini. Allahumma amini, tukiregelea tukubalie, na ndia za haki tuwafikie, jamii madhambi tughufurie, ya kukusudia na ya kuegema. Allahumma amini ya Rabbi, tomba kwa Mustafa, makusudi yetu tupe latifa, dhambi tusamehe ewe Raufa, wewe ni wasia dhulikarama. Allahumma amini, mtume wa haki tumekujia, kwa ziara zako twakusudia, twaomba shafa kushufaiwa, utushufaie kesho kiyama. Allahumma amini ya Rabbi, tomba waume wake, yula ghorofa ukatuveke, yule afurahi yule ateke, tukitanamu na kuterema. Allahumma amini.
Msikilizaji, dakika ni 11 baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ndani ya kipindi chetu ambapo ni 10 la mwisho bila shaka la mwezi wa Shaabani. Ndani ya studio tuko naye mgeni wetu Sheikh Muhsin Ali Bute, mada ikiwa fadhila za mwezi wa Ramadhani na hikma zake. Karibu tena Sheikh.
Shukran ndugu yangu bwana Saif Mugais kwa kunikaribisha tena tuweze kukamilisha kile ambacho tumekibakisha katika mada hii ya siku ya leo. Na bila shaka msikilizaji wetu alikuwa na hamu ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo hatutochukua muda mwingi katika maelezo mengi, bali tutaingia katika kuendeleza pale tulipokuwa tumekomea. Katika awamu ya kwanza tulikuwa tukizungumzia fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama ilivyo katika unwani ya mada yetu, na tulikuwa tumefaulu kufikia fadhila ya sita kuizungumzia baada ya kutaja fadhila ya kwanza ni kwamba mwezi wa Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa. Fadhila ya pili tukataja kwamba usiku wa kwanza Mwenyezi Mungu ameupa ubora. Tukataja fadhila ya tatu kwamba Mwenyezi Mungu huifunga milango ya moto hata mashaitani. Fadhila ya nne kwamba kuifunga Ramadhani Mwenyezi Mungu hufuta madhambi. Tukataja na fadhila ya tano kwamba umra katika Ramadhani si sawa na umra katika miezi mingine. Kisha sita, ambapo ndipo tulipokoma, tukataja kwamba Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Sasa tumalizie zile zilizobakia ambazo ni tatu, kisha tuingie katika kujaribu kuzitaja hikma za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa fadhila za mwezi wa Ramadhani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameweka usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Mwenyezi Mungu ametuwekea katika Ramadhani usiku maarufu kwetu sote tunaouita Lailatul Qadri, usiku wenye cheo. Usiku huu Mwenyezi Mungu ameupa ubora, umeshinda miezi 1000 ambayo haina usiku huu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Surati Al-Qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Mwenyezi Mungu asema hii ni Qur'ani, sisi tuliteremsha usiku wa cheo, tuliteremsha Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadri, basi waijua hiyo Lailatul Qadri ni kipi kilichokujulisha kuhusu Lailatul Qadri? Sikiza tukwambie sisi Lailatul Qadri ni ipi. Mwenyezi Mungu asema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, hunu usiku wa cheo ni mbora sana kwa Mwenyezi Mungu, na ubora wake umeshinda miezi 1000 iliyokosa usiku huu. Hivi ndivyo alivyoelezea wanazuoni akiwemo al-Imam al-Qurtubi, Abu al-Aliya, al-Imam Ibn Kathir, na hata Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, na hata mwanachuoni mkubwa al-Mubarakfuri. Wote wameelezea kwamba usiku wa Lailatul Qadri washinda miezi 1000 ambayo kila mwezi hauna usiku huu. Kila mwezi ambao ndani mwake hauna Lailatul Qadri, mwezi huo wote na siku zake 30 umeshindwa na usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri. Mwezi wowote ambao ndani yake hakuna Lailatul Qadri, basi mwezi huo umeshindwa na mwezi huu wa Ramadhani ambao ndani yake una usiku Lailatul Qadri. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo tulikuwa tumeitanguliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, atakum shahru ramadhana shahrun mubarakun faradha Allahu alaykum siyamah tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi maradatu ash-shayatin wa fihi laylatun khairun min alfi shahrin man hurima khairaha faqad hurim.
Mtume sallallahu alayhi wasallama asema mwezi mkubwa jamanini umewajilia, ambao ni mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka. Mtume ameusifu kwa sifa mbalimbali. Huu mwezi Mwenyezi Mungu amewafaradhishia Waislamu mufunge, milango ya pepo hufunguliwa, ya moto hufungwa, na hata mashaitani pia hufungwa. Kisha Mtume akamaliza akisema wafihi, na katika huo mwezi lailatun, kwapatikaniwa usiku mmoja tu, ambao usiku huo khairun min alfi shahrin, una cheo kikubwa kilichoshinda miezi 1000 ambayo haina usiku huo. Mwaka una miezi 12, mwaka wa pili ni miezi 24, ongeza miaka, ongeza miaka mpaka upate idadi ya miezi 1000. Yote hiyo imeshindwa na usiku mmoja peke yake wa Lailatul Qadr. Mtume akamaliza kwa kusema man hurima khairaha faqad hurim, ambaye atakoseshwa fadhila za mwezi huu, atakoseshwa fadhila za huno usiku, basi huyo tangu mwanzo hana bahati. Huyo katika wale ambao washakoseshwa khairi zote. Atakayekosa khairi za Lailatul Qadri faqad hurim, huyo ameshakoseshwa khairi zote, huyo atakuwa amepata nini baada ya hapo? Wewe ukikosa Lailatul Qadri ni kipi ambacho utakidai wewe umekipata sasa? Haukupata tena kitu baada ya hapo, umekosa khairi zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akuelezea katika hadithi. Na miongoni mwa kadhalika fadhila za mwezi wa Ramadhani, fadhila ya 8 ni kwamba ndani ya Ramadhani ndiko kunakopatikaniwa swala ya tarawih, salatu tarawih, ambayo kwa ijma'i ya Waislamu ni sunna inayofanywa katika usiku wa mwezi wa Ramadhani. Kila usiku salatu tarawih iko, kuanzia usiku wa kwanza tunapoona mwezi ambao tutaamkia somo kesho, salatu tarawih tayari huwa imesunniwa kuanzia usiku ule, na swala hii haipatikaniwi ila Ramadhani. Bimaana ikipita Ramadhani hukujaaliwa kuiswali, huwezi kuiswali sasa Shaabani, wewe ni usubiri tu Ramadhani nyingine kama Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani, yoyote atakayesimama mwezi wa Ramadhani kwa iman wa ihtisaba, na kwa ajili ya kutaka thawabu na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, hataki chinginecho, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu atamfutia dhambi zake ambazo zimetangulia kwa kule kusimama Ramadhani. Kusimama huku nkupi? Kusimama huku katika mafuhumu yake ndiko kusimama kwa mwezi wa Ramadhani, kuswali zile tarawehe zake. Huku kusimama ndiko kule kusimama na swala za tarawehe raka 23 za witri, ikawa mtu kila siku hazikosi swala zile za tarawehe ya muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie na jambo la mwisho la 10, ambapo ni katika kuzibainisha fadhila za mwezi wa Ramadhani, ni kwamba katika Ramadhan fadhila ambazo zapatikaniwa za i'tikafu hazipatikaniwi katika miezi mingine yote. Ramadhani ndio mwezi wa itikafu hasa. Katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, Sayyidatuna Aisha asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadhan hatta tawaffahu Allah thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Mtume linapofika kumi la mwisho la Ramadhani hatoki msikitini, huketi itikafu haswa, yani yalala msikitini, yashinda msikitini, yuamka msikitini. Katika kumi la mwisho i'tazala ahlah, Mtume huwaacha wake zake, hashughuliki na mambo ila kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sayyidatuna Aisha alithibitisha hilo, alisimulia kwamba Mtume kana ya'takifu, alikuwa akiketi itikafu al-ashra al-awakhira min Ramadhana, Lile kumi la mwisho ndio akiketi itikafu zaidi, hata tawafahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu akamkhitari. Na haikukoma hapo, thumma takafa azwajuhu min ba'di, wakeze Mtume na wao pia wakawa wanaketi itikafu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutangulia mbele za haki. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuketi itikafu ni nyingi zisizo na idadi, lakini itoshe kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha kwamba Ramadhani basi Muislamu awe ni mwenye kukithirisha kuketi itikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zaidi. Ndugu zangu Waislamu, haya ambayo tumejaribu kuyaeleza ndio ambayo tumejitahidi kuyakusanya katika kuzizungumzia fadhila za mwezi wa Ramadhani, na tumezizungumzia fadhila 10. Lakini kwa kuwa mada yetu yaendelea kuzungumzia fadhila za Ramadhani pamoja na hikma zake, basi tujaribu pia kugusia kitu kidogo katika kuzizungumzia hizi hikma za kuufunga mwezi wa Ramadhani. Hikma ya kwanza ni kwamba asomo ibada tangu mwanzo. Saumu ni ibada, hilo halina shida. Mwezi wowote, wakati wowote ukifunga umefanya ibada yataqarrabu biha al-abdu ila rabbih, ambayo wewe utakuwa wajikurubisha nayo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo mtu anapoifanya ibada hii, ambayo ibada hii yamtaka Muislamu awache chakula, ibada hii yamtaka Muislamu awache kunwa, awache kustarehe na mkewe wa halali. Lengo la kuacha zote hizo ni nini? Ni kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akhera. Kwa hiyo moja katika hikma ambazo ziko katika swaumu na katika mwezi wa Ramadhani ni Muislamu aweze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate radhi zake. Kujikurubisha kwa namna gani? Kujikurubisha kwa kule kukaa na njaa, kujikurubisha kwa kule kuacha kunwa, kujikurubisha kwa kule kuacha starehe, akawa yeye amejifaraghisha kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo twaweza tukasema kwamba hikma ya kwanza ni tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake yeye. Hikma ya pili ya Mwenyezi Mungu kutuletea Ramadhan na kutuletea saumu ndani yake ni kama alivyotuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu miongoni mwa hikma za kutuletea Ramadhani ni ili sisi tuweze kufikia katika kitu kiitwacho at-taqwa, taqwa Allah, taqwa al-muhaimin wal-ikhlas fi amalin sabiluna liridha ar-rahmani dhil karami. Tufikie katika kumcha Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hili Qur'ani limeitamka wazi wazi, la'allakum tattaqun. Huenda mkiwa na saumu, huenda mkifunga mkafikia daraja za takwa ambayo itakuwa mmejitahidi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu yamcha Mwenyezi Mungu kwa kiasi anachoweza. Fattaqullaha mastata'tum. Kila mmoja yajitahidi, lakini Ramadhani inapofika ndio huwa yatupeleka zaidi katika kule kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hiyo tutasema kwamba hikma ya pili ni kwamba Muislamu aweze kufikia katika takwa Allah, kwa sababu unapoacha chakula chako, unapoacha kinywaji chako, ukaacha yote uliyokatazwa, ukafuata yote ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ndiyo yanayokupeleka wewe katika takwa. Takwa ni uache mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Takwa ni ufanye yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Takwa ni uelekee kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo wako na kwa viungo vyako na kwa fikra zako. Na hakuna wakati ambao Muislamu huyakusanya yote haya ila katika mwezi wa Ramadhani anapokuwa na saumu. Kwa hikma ya pili ni tuweze kuwa wachaji Mungu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya tatu ya kuletewa mwezi wa Ramadhani na kuletewa saumu ndani yake ni kama wanavyosema wanazuoni, as-siyamu tarbiyatun li nafsi al-muslim wa tahdhibun li akhlaqihi wa taqwimun li sulukihi idha ra'a al-'abdu adabahu wa sunanahu wa ahkamahu, kwamba hii saumu yailea nafsi ya Muislamu. Mwenyezi Mungu ameileta saumu kwa hikma ya kwamba tabia zetu zichongeke, ziwe tabia nzuri za kisawasawa. Mwenyezi Mungu ameileta saumu kwa hikma kwamba tuweze kuwa na suluk, nyendo ambazo zamridhisha yeye Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tukatakiwa mtu akifunga asifunge tu tumbo lake kwamba hakutia kitu, la. Waliyakun alaika waqaru siyam, kama Mtume alivyotuambia katika hadithi, unapofunga basi isiwe tu ni kule kwamba wewe huli, isiwe tu ni kwamba ile wewe hunwi, lakini yalobakia yote mabaya wafanya. Wewe ukitukanwa wajibu, wapigana, wajibizana na watu, wadharau wengine, watoa maneno ya kejeli, tabia yako mbaya, isiwe namna hiyo. Kisha ukiulizwa sema nimefunga. Umefunga vipi wewe? Oh, kwa sababu kuanzia asubuhi mimi sijakula kitu wala sijatia kitu tumboni. Kufunga si hivyo. Idha sumta falyasum sam'uka wa basaruk, hata ukifunga hata masikio yako pia yafunge, ukifunga hata macho yako pia yafunge, usisikize vya haramu na usitizame vya haramu, ndio saumu itakuwa imetimia. Kwani Mtume hakutuambia kam min saimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash wa kam min qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa as-saharu wat-ta'ab. Ni wangapi ambao hufunga mpaka anapomaliza jioni hakulipwa chochote, ni ile njaa tu na ile kiu, hayo ndio malipo yake, thawabu hana. Na ni wangapi wanaoamka usiku tahajjud mpaka kumaliza ibada zake hana chochote, malipo yake nkule kukesha, hana lolote alilopata. Kwa nini mtu afanye kisha akose? Kwa sababu amefanya lakini hakuchunga zile adab na sunan za saumu. Ndio yule bwana mmoja alionekaniwa mwenzake yamshambulia kwa maneno, bwana yamtukana, amwambia maneno makali kali, maneno mabaya, na yule bwana anayetukanwa amefunga. Akamwangalia yule anayemtukana kisha akamwambia, wallahi haya yote subiri nifungue mwadhini. Yani yuajikaza wakati ule kwa sababu anasoma, lakini nikifungua mwadhini nitarudi vile vile kana kwamba mimi mchana sikuwa na saumu. Alipofungua mwadhini ile adhan tayari akaanza kumtoka maneno, mjinga ni wewe, wewe ndio una adabu hivi na vile. Kunani asema na ajibu wale majibu nilotukana asubuhi saa 4 pale na yajibu saa hii magharibi. La, Muislamu hafai kuwa hivyo. Saumu imeletwa miongoni mwa hikma zake ni ichunge suluk zetu sisi, tuwe na mwenendo mzuri, tuwe na tabia mzuri, na tuchunge zile adab zake na tuchunge zile sunan zake, ndio tuweze kufikia katika kuzichonga tabia zetu na kuwa sisi ni Waislamu wa kupigiwa mfano. Miongoni mwa hikma za saumu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameileta saumu ili sisi Waislamu tujue kwamba tunao uwezo wa kuamua jambo na tukalifanya. Tunao uwezo huo, lakini ni mpaka tuamue. Tunapoamua twaweza sisi na twaweza kulifanya. Jambo la kwanza, tukiamua kuupandisha uchumi, tunao uwezo wa kuupandisha uchumi huo kwa kuitumia saumu. Tukiamua twaweza. Tukajizuilia Waislamu, tukawa kwa siku twala mlo mmoja, na tunaweza kuishi kwa kula mlo mmoja peke yake, ambao ni mlo wa iftar peke yake. Tunaweza sisi Waislamu tukawa tunajitahidi katika kuikuza, kuonyesha kwamba sisi ni watu wenye kuamua na tukafanya kwa kutumia saumu, kwa kutumia njia mbalimbali.
Angalia wewe namna misikiti itakavyojaa katika Ramadhani. Ina maana tukiamua kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweza. Saumu yatufundisha sisi kwamba tunao uwezo wa kuacha shahwa zetu, tunao uwezo. Mwenyezi Mungu atuletea hivi vipimo. Kuna wale ndugu zetu ambao mtu hujiambia hivi hivi, kweli mimi nitaweza kukaa mwezi mzima bila kusengenya? Lakini Ramadhani ataketi. Hivi kweli mimi nitaweza kukaa mwezi mzima bila kusema urongo? Ramadhani ataketi. Kweli mimi naweza kupata swala alfajiri mwezi mzima? Ramadhani ataipata. Hivi kweli mimi naweza kuwa mtu wa kuvaa kanzu na kuswali sunna, kusikiza madarasa misikitini? Ramadhani atafanya. Hii ni kuonyesha kwamba maadam Ramadhani uliweza, wewe kinachokusumbua ni kutaka na kutotaka. Lakini ukitaka kila kitu utafanya, na usipotaka basi utaona mambo yote ni mazito. Waangalie mabarobaro hii leo, wale wale mabarobaro ambao kwamba hawaonekani katika ibada, hao hao ndo ambao wataonekana. Kwa nini wameonekana? Kwa sababu sasa wataka. Kwa hiyo miongoni mwa hikma za saumu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameileta ili sisi tujue kwamba tukitaka twaweza na tutafaulu wakati ule ambao tutakuwa tumeazimia katika lile jambo. Miongoni mwa hikma za saumu, ambayo hii itakuwa ni hikma ya tano tukizungumzia, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani ili tuweze kujua neema alizotupatia sisi. Tuweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu ametupa neema kiasi gani. Ukiwa wewe leo waweza kupata mlo mara tatu. Usubuhi ulipata chai, mchana ulipata chakula, na usiku utapata chakula. Ukiwa wewe leo wakiteremsha chakula hicho na juice tamu tamu, ukiwa wewe leo wakiteremsha chakula chako na maji swafi baridi, maji mazuri kabisa yaliyotibiwa, basi tambua kwamba hizo ni neema Mwenyezi Mungu amekuneemesha wewe. Kuna watu katika dunia hii hii, katika karne hii hii, katika hii siku ambayo wewe wala mara tatu, hii siku kuna watu ambao watafuta maji, wacha chakula, watafuta maji ya kunywa hawayapati, wacha kutafuta chakula. Kuna watu ambao wamepata chakula lakini ndiyo hicho hicho, hataona chingine mpaka kesho au kesho kutwa, hajui chingine atakitoa wapi. Wewe unaipata mara tatu, wewe unaipata mara mbili. Shekhe, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hata wewe kulikuwa na uwezekano mkubwa uzaliwe sehemu zile walioko wale, upitie matatizo yale, lakini Mwenyezi Mungu hakukujalia. Mwenyezi Mungu akakujalia ukatoka katika aila mzuri, familia ya kueleweka, ukapata malezi, ukapata riziki yako ya sahali. Basi Ramadhani ikifika uipitie ile hali ambayo wale maskini na wasiojiweza huipitia, ndio uweze kujua fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amekufadhilisha nazo wewe. Kuna watu huona Mwenyezi Mungu kumpenda ni mpaka iwe amejaaliwa utajiri na mabilioni makubwa makubwa. Yani yeye ndiyo bilionea dunia mzima yamtaja, kukitajwa list ya mabilionea wa kwanza yeye. Huona hivyo ndivyo kupewa. Kuna watu huona kupewa ni mpaka awe yeye ni tajiri wa majumba, ana mabiashara, ana miradi, ana hivi na vile. Ndugu yangu Muislam, kupewa na Mwenyezi Mungu, ukitaka kujijua umepewa, mtizame ambaye hana ulichonacho. Hata hayo macho yako mawili na hiyo mikono yako miwili, mtizame ambaye hana, utajua wewe Mungu amekupa. Tizama akili yako kisha umtizame ule chizi barabarani, utajua Mwenyezi Mungu amekupa. Sasa na unapokuwa wapata chakula, Mwenyezi Mungu amekupa. Kuna watu ambao hawapati maji, wacha chakula. Maji wanaokunwa ni matope. Hakuna sampuli ya wao kuburudika kwa maji baridi kama wanavyoburudika wewe jua likikupiga. Basi Ramadhani imeletwa ili wewe upate kujua hali anayoipitia yule mwenye njaa na upate kujua fadhila alizokupa Mwenyezi Mungu. Usikae na kusema wewe hujapewa. Usikae na kusema Mwenyezi Mungu hajakupa chochote, amekutupa. Wewe umepewa.
Na miongoni mwa kujua umepewa ni Ramadhani itakapofika, ukiketi na ile njaa, basi upate kujua kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha wewe. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu kutuletea mwezi huu wa Ramadhani ni kwamba sisi Waislamu tuweze kuwa na mioyo ya kutoa. Tujue kwamba chochote tunachomiliki si chetu. Sisi ni tumeshika tu, kama tumshikia mtu kisha tutampa, na yule tuliompa pia na yeye amemshikia mwingine atampa, na huyo aliopewa hakuna ambaye ni chake kikamilifu. Sanda haina mfuko kama wanavyosema wenye kusema. Lau kama nchako sana, si tukutilie mfuko kwenye sanda, tukutilie uende nacho, lakini si chako. Utakwenda wewe na mikono mitupu kama ulivyoingia ulimwenguni na mikono mitupu, utaondoka namna hiyo hiyo. Ikiwa tutakuwa katika hali hizi za kuondoka namna hiyo hiyo, tunachokimiliki si chetu, na Ramadhani twafundishwa kutoa, kuwasaidia wasio na uwezo. Maana yake ni kwamba miongoni mwa hikma za Ramadhani ni kutufundisha sisi Waislamu tuwe watu wapaji, tusiwe watu wa kusubiri kupewa. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono ule wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mtume asema wal ulya hiya al-munfiqa wasufla hiya saila ama hiya al-akhidha, mkono wa juu ni ule ambao watoa, wa chini ni ule unaochukua ama ni ule unaoomba. Mwenyezi Mungu hupenda mkono unaotoa na kutoa mkono hukaa juu. Waislamu tunapozoezeshwa na Ramadhani kutoa, tunapozoezeshwa na Ramadhani kuwasaidia ndugu zetu, ndio pale hata Ramadhani ikimalizika mwenendo wa kusaidia bado unakuwa ni mwenendo wetu sisi ambao tumefundishwa na Ramadhani kuanzia ilipoanza mpaka ilipomalizika. Ndugu zangu, tumalizie katika baadhi ya hikma chache ambazo zimebakia hapa. Miongoni mwa hikma za Ramadhani ni kuzikuza afya zetu na kujiona kwamba afya zetu zina nguvu. Mfuate mtu yoyote ambaye afya yake ni imekuwa mzito, ana uzani mzito, ana mwili mkubwa, utaona mtu yule Ramadhani huifurahia sana, hufanya mwili wake ukawa mwepesi kwa kile kitendo cha kujizoesha kukaa na njaa kila siku asubuhi mpaka magharibi. Hupunguza mlo mtu. Kila Ramadhani inavyosonga ndivyo unavyokuwa huli wewe, ndivyo unavyokuwa wala kitu kidogo. Kila Ramadhani ikisonga mbele wewe huli kabisa, mpaka baadhi ya watu inapoanza ile siku ya Idi kule kutia chai tumboni, matumbo huwavuruga, wakenda wakaendesha, kwa sababu lile tumbo halijazoea, limezoea kuketi na kukunjika, afya za watu wale zikawa mzuri, kwa sababu mambo yanayomaliza afya ni kula sana. Tumbo la mwanadamu ndiyo baya zaidi. Mtume amesema mamala abnu adama wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hajawahipo kujaza chombo akakijaza kikajaa, na chombo hicho ni kibaya kama tumbo lake. Tumbo likijaa balaa zote huanzia hapo. Ukiwa na njaa ni balaa, na ukishiba wataka utafute mahali pazuri uketi upumzike, hakuna ibada, wataka ulale, wataka uangalie kizuri ni kipi, ndio balaa za kushiba, pamoja na maradhi mbalimbali yanayopatikana. Sasa miongoni mwa hikma za Ramadhani pia ni kuzifanya ibada, afya zetu ziwe imara, ni kuifanya miili yetu zile immunity zake zipate kuwa na nguvu, ni kuzitengeneza kinga za miili yetu ili kusudi tuweze kuyakimbiza na kuyafukuza maradhi mbalimbali ambayo hutuvamia sisi katika miili yetu. Miongoni mwa hikma za saumu ni kwamba saumu yamfundisha Muislamu awe na kitu kinachoitwa muraqabatullah, kutambua kwamba Mwenyezi Mungu yuwamuona kila dakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatushuhudia tunaoyafanya kila sana, kila wakati. Na Ramadhani inapoingia, kila Muislamu hulitambua hilo. Ukimtukana mtu atakwambia mimi nimefunga.
Ukifanya hivi mimi nimefunga bwana, sitaki kumkasirisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu yuatambua Mwenyezi Mungu yuanipeleleza. Kwa hiyo miongoni mwa hikma za Ramadhani ni kumfundisha mtu muraqaba. Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, wakati alipofungiwa kwenye ile milango saba na Sayyidatuna Zulaikha, alipokuwa amefungiwa na Zulaikha amtaka Yusuf ili machafu yafanyike, Nabii Yusuf hataki. Zulaikha alimwambia Nabii Yusuf, au labda waona haya kwamba huyu sanamu yuatuona? Akiona kwamba labda Yusuf hataki, kwa kuwa kulikuwa na sanamu pale katika chumba cha muona la waona. Akasema, riwaya zasema ghattat wajha sanamin kanat laha, kana laha, alikwenda akamfinika sanamu uso. Yule sanamu alikuwa wake Zulaikha, akaenda akafinika, usiogope bwana, basi hatuoni tena. Yani amemfinika Mungu hivyo, Mungu asione yale ambayo yatajiri pale. Nabii Allah Yusuf hapo maneno yalimtoka, akamwambia Sayyidatuna Zulaikha, akamwambia malaki, una nini Zulaikha wewe? Atastahyina min muraqabati jamadin, waona haya wewe kwamba eti waonekana na kitu hicho ambacho hata roho hakina? Kitu kisicho na roho kimekufanya wewe uone haya, umekifinika. Wamali la astahyi min muraqabati almalik aljabbar, mbona mimi nsione haya kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe umeona haya kwenye sanamu, roho halina, halielewi lolote. Mimi kwa nini nsione haya kuonekana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu? Muislamu, Ramadhani katika hikma zake yamfundisha kwamba wewe lazima utambue muraqaba, utambue kwamba Mwenyezi Mungu yuwakutizama, Mwenyezi Mungu yuwakuona na Mwenyezi Mungu yuwakupeleleza. Inna rabbaka labil mirsad. Katika mifano inayopigwa mifano ya watu watatu ambao wametumwa na kiongozi wao, akawaambia nendeni, tupige mfano, tokeni Mombasa hapa muende zenu Malindi mukapeleke hizi mizigo nilowatuma. Wale watu walipotoka Mombasa, watu watatu, wasijue kwamba yule alowatuma yuwawapeleleza na yuwawaandama na kuwatizama, yuwaangalia namna hii. Wa kwanza alipokaribia Mtwapa hapo, akaona balaa zilizoko area hiyo, akasema mimi nishafika bwana hapa, mimi ndo hapa Malindi, utakwenda wewe. Akamwambia wale wawili, mtakwenda nyinyi, mimi. Akabakia. Wakati ametumwa na yuangaliwa, akaanda mastarehe za pale. Waona huyu amefaulu, wewe hajafaulu huyu, bali ameharibu na amepoteza. Wale wawili wakaendelea na safari na bado wanafuatwa bila wao kujua. Wakifika Kilifi, yule mwingine naye akasema, bwana mimi Kilifi hapa, mimi siendi mbele. Angalia Kilifi namna ilivyo, angalia namna kulivyo na raha, bahari nini, mimi siendi. Anasa za Kilifi zikamtatiza, akabakia hapo. Waona huyu amefaulu, wewe huyu hajafaulu. Hawa watizamo wanaoyafanya watakwenda kueleza nini kisha? Yule mmoja watatu akasema, hapana, mimi nitakwenda mpaka Malindi, nitakwenda kufikisha mzigo mahali nilipotumwa niregee. Akaenda mpaka pale alipotumwa, akaweka mzigo, akashika njia yuarudi. Katika hawa watu watatu, bila shaka aliyefaulu ni yule aliyepeleka mzigo kama alivyoamrishwa, na ndiyo yule Muislamu ambaye amemtii Mwenyezi Mungu hapo ulimwenguni kama alivyoamrishwa. Yule wa kwanza ambaye alikoma njiani, kama ni Mtwapa, kama ni wapi, yule mwingine aliyokoma Malindi, hawa ni sawasawa na yule mtu ambaye alipofika hapo ulimwenguni alijiona, oh, hapa ndiyo nyumbani bwana, mimi nishafika hapa, ndiyo mimi nitajikita, nione hapa ndiyo kwetu. Kumbe hajui kwamba yeye ametumwa, na kutumwa kwake ni kwamba ameletwa hapa ulimwenguni afanye ibada. Baada ya muda atakwenda kuulizwa katika kile alichokifanya hapa ulimwenguni. Ndugu zangu, mpaka hapa maudhui yetu tutayafunga ya kuzungumzia saumu, ya kuzungumzia fadhila za mwezi wa Ramadhani na hikma zake, na hizi tulizozitaja ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kuyazungumza katika mengi. Tumeacha dakika zilizobakia ili labda Msikilizaji wetu na yeye aweze kushiriki katika maudhui haya ambayo yako mezani mwetu. Ikiwa tumepata basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na juhudi za mashekhe zetu, akiwemo katika jumla ya mashekhe zetu wakubwa Al-Allama Sayyid Muhsin Ibn Sayyid Ali Badawi Jamalil Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, pamoja na walimu wengine. Na ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe kwa upungufu wetu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Muhsin. Msikilizaji, katika hali ya kuweza kukujuza tu ni kwamba kwa hivi sasa ndani ya mwaka huu ni kwamba Radio Rahma imeweza kujiweka katika hali ya kimashindano, ambapo mashindano yenyewe ni ya Kuza Awards, ambapo yanakuwa ni yenye kuandaliwa na Communication Authority of Kenya ama halmashauri ya mawasiliano nchini Kenya, ambapo mwaka huu nembo kuu ikiwa Preserving Our Heritage Through Broadcasting, Kenya a Heritage of Splendor. Kwa hivyo unaweza kupigia kura bila shaka Radio Rahma, ambapo ni free of charge kwa kutuma SMS kwa jina Kuza. Tuma SMS jina Kuza kwa 15601 15601, kisha najibu maswali matano rahisi utakayotumiwa hapo. Utachagua lugha uipendayo, aidha Kiswahili au Kiingereza. Na kumbuka hali yenyewe ya kuweza kupiga kura ilianza tangia tarehe 23 mwezi Machi na itakuwa itamatika ndani ya mwezi huu tarehe 23, yani Aprili 23. Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu. Vile vile msikilizaji, kuweza kukujuza mbali na hayo ya Kuza Awards ni kwamba kwa hivi sasa wanahabari wetu walio na ubunifu wa hali ya juu bila shaka wamekuwa wakikuelimisha wewe kupitia makala tofauti. Kufikia sasa wamekuletea makala mengi tu, baadhi ya makala hayo yakiwemo madhara ya sandarusi baharini, ufichuzi wa fedha za corona na polio, lishe bora na COVID na habari ghushi, machozi ya wanyonge wa Mombasa. Yapate makala hayo katika tovuti yetu www.radiorahma.co.ke, www.radiorahma.co.ke. Bonyeza sehemu imeandikwa podcast, kisha unaweza pia kupata podcast zetu kwa kudownload baadhi ya apps, Anchor app na pia app Podcast Breaker na Radio Public, Spotify au hata pia Overcast kwenye App Store na Play Store, kisha search Radio Rahma halafu subscribe ili uweze kujulishwa kipindi, makala mapya yanapowekwa. Tunaweka pia makala kila Jumatatu na Ijumaa, yasikilize ili uweze kuelimika. Radio Rahma, sauti ya huruma, ni yetu.
91.5 Radio Rahma Mombasa.
Alright, dakika 11 kuweza kutimu majira ya saa 4 asubuhi. Unalo swali, unayo maoni, bila shaka kutokana na mada yetu teule siku ya hivi leo, Sheikh Muhsin yuko hapa kwa ajili yako wewe kuweza kuchangiza. Radio Rahma, hello.
Halo,
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
pole kwa sauti ya redio.
Naam.
Namuuliza Sheikh
Naam.
kuhusu kisa cha Nabii Yusuf. Mwenyezi Mungu katika Qur'an kisa cha Nabii Yusuf peke yake ndio alikitaja mwanzo mpaka mwisho.
Naam.
Katika hiyo sura ya Nabii Yusuf hakutia kisa kingine. Sasa hii maneno kwamba huyu mke wa waziri mkuu funika sanamu, ukisoma katika hiyo Suratu Yusuf hupati hayo habari hizo, ushaona?
Naam.
Sasa namuuliza Shekhe, haya maneno ya ziada ama hivi visa kama mambo kama hayo huwa watoa kwenye vitabu gani?
Aha.
Shukran.
Okay, inshallah utapata jibu tu moja kwa moja. Mzee wetu. Radio Rahma, hello. Rahma, hello. Haya, mwana huyu kidogo akatuweka hapo. Sheikh, ziko jumbe hapo, labda tutangulize katika hali ya jibu hilo
Asoma na jumbe mbili tatu kisha tutachanganya inshallah.
inshallah moja kwa moja. Mmoja pia anasema baada ya salamu, anasema oho, safi, wacha nisome kupitia simu hapa. Anasema asalamu alaikum Sheikh na bwana Saif. Anasema Kwa hakika tunafurahi katika hali ya kuweza kutuelimisha na Allah awajaze zaidi.
Amin.
Je, anasema Allah awajaze zaidi. Nasema je, Sheikh, ikiwa ni katika hali ya kuweza kuchokozwa kiasi cha kuwa ni dini yako kuweza kuitetea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, tunao uwezo wa kuweza kumshambulia mtu anayekuja kisampuli hiyo? Akitoa mfano hapa kwamba baadhi ya vita pia vya Kiislamu vimepiganwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwingine anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema jazakumullahu Sheikh Muhsin Ali Bute anasema kwa maelezo mapana, anasema kuhusiana na fadhila za Ramadhani inshallah umzima, anasema tutakuombea tupatane ndani ya Al-Quran tilawat Ramadhani. Anasema Jamila Mbithi huyo. Shukrani sana katika yako jumbe hiyo. Mwingine anasema namuuliza Sheikh, ikiwa mtu amefunga na ajipate yuwala yuwapaswa ateme kile chakula kilicho mdomoni ama akimeze alafu asukutue kwa maji? Saumu Mwija kutoka maeneo ya Magongo, huyo ndivyo anavyouliza hapo. Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa mawalah, amma ba'd. Jambo la kwanza, msikilizaji wetu wa kwanza aliyepiga simu ameuliza kwamba visa kama hivi sisi huvitoa wapi, na ilhali katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekielezea kisa cha Nabii Allah Yusuf kwa ukamilifu na mambo kama haya hayakutajwa. Bila shaka ikiwa tutazungumzia jambo lolote kwa kuisoma Qur'ani bila kuangalia maneno ya wanazuoni, basi kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutayaona katika aya zile hayako.
Naam.
Mambo mengine wametia wanazuoni kwa sababu ya uelewa wao wa Qur'ani, lakini katika zile aya hakuna. Mambo mengine wamefafanua wanazuoni, lakini katika aya ufafanuzi kama ule hakuna. Ni katika zile ilmu zao na martaba ambayo Mwenyezi Mungu aliwafikishia katika kuwa na ilmu kama zile. Kwa ajili hiyo, jambo lolote ambalo liko katika Qur'ani ukitaka kulipanua zaidi, angalia na maneno ya wanazuoni, ndio utaliona kwa upana wake zaidi. Kama suala la kumuita mke, kumuita mume wa Sayyidatuna Zulaikha waziri mkuu, hilo pia katika Qur'ani halikutajwa kwamba alikuwa ni waziri mkuu, bali Qur'ani imemtaja kwa jina lingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie sote katika kukisoma kitabu chake na katika kushika akwal za wanazuoni wenye kutegemewa ili tuweze kukifahamu zaidi kitabu chake.
Amen.
Mwingine nafikiri ameuliza Bwana Saif kwamba lau utachokozwa, nafikiri ni namna hiyo, utachokozwa ndani ya Ramadhani kiasi cha kwamba hukuchokozwa wewe, sasa ni dini ndiyo iliyochokozwa.
Naam. Naam.
Je, waweza kuitetea? Na amepiga mifano ya vita vya Badri nafikiri.
Vita. Naam, naam.
Bila shaka huo mfano umeshamaliza jibu lake tayari, kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutetewa ni lazima. Dini ya Mwenyezi Mungu haiangaliwi wakati, mahali wala siku ya kuitetea. Wakati wowote ikiwa yavunjwa, iwe ni Ramadhani au ni kando na Ramadhani, ni lazima mtu aitetee dini ile ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kuitetea dini ndiyo mtu atakuwa ameingia katika jumla ya wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wa kikweli. Kwa ajili hiyo kuutetea Uislamu kwa maneno na kuutetea Uislamu kwa vitendo, kuutetea Uislamu kwa mawaidha, zote hizi haziangalii siku, wakati wala mahali, bali Muislamu ni dharura aitetee dini ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kuna na bwana mwingine ameuliza hapo, swali lake itakuwa limenitoka, lakini ameuliza kuhusu
Naam. Huyu ni nani? Ni Fatma Mwija.
naam.
Fatma Mwija anauliza baada ya salamu, anasema namuuliza Sheikh, ikiwa mtu amefunga ajipate yuala yuapaswa ateme kile chakula? Naam.
Imethubutu katika hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mtu akiwa amekula kwa kusahau, Lakini alichokula ni kitu kidogo, au amekunwa kwa kusahau, lakini alichokunwa pia ni kitu kidogo, basi atimize somo yake, asifungue kabisa, kwa sababu aliyemlisha ni Bwana Mola na aliyemnwisha ni Bwana Mola.
Kidogo.
Hivyo ndivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inavyosema, fa innama at'amahu Allahu wa saqah. Lakini sio kula kwa maksudi, wala sio kula mpaka mtu akashiba. Yani akija akitahamaki sinia ishakwisha, ndio yakumbuka kwamba mimi bwana nimefunga. Wewe huna saumu ndugu yangu, kwa sababu wewe umeshiba na kuteuka wateuka. Kinachotakikana ni ikiwa mtu ni kitu kidogo, ilikuwa ni tama la maji, ilikuwa ni kiasi kichache mno kisichotimia hata tonge cha chakula, basi atimize somo yake, kwa sababu aliyemlisha na kumnuisha ni Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu aalam.
Inshallah, shukrani sana.
Afwan.
Radio Rama, halo. Rama halo. Rama halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa namuuliza shekhe, kwa mfano nimefunga, nachukua udhu, nikitia maji puani najua nitashinda yataingia ndani.
Naam.
Je, naweza kuiacha kutia maji puani wakati ninatawadha kwa kuogopa ile yapite, pengine yaniharibie somu? Sasa natawadha kila mahali, lakini kutia maji puani nimeshindwa. Na itawezekana?
Inshallah.
Okay, inshallah.
Shukrani. Naam Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa swali la ndugu yetu huyu alilouliza kwamba je, aweza kuacha kutia maji puani kwa sababu akiatia labda yaweza yakapita? Bila shaka ndugu yangu ni kwamba katika suala zima la kutawadha limegawanyika katika vitengo mbalimbali. Kuna mambo ambayo katika kutawadha usipoyafanya hayo wewe huna udhu, na kwa ajili hiyo usijisumbue kwenda kuswali kwa sababu udhu hakuna.
Naam.
Na mambo hayo kwa jumla ni mambo sita kama tunavyofundishwa na wanazuoni katika furudhul wudhui. Na jambo la kwanza laanzia kwenye kutia nia wakati wa kuosha uso na kuosha uso. Bimaana yaliyoko kabla ya hapo yote ni katika mambo ambayo ni sunna za udhu. Kwa hiyo ndugu yangu, kile kitendo cha kuosha mikono wakati wataka kutawadha, kwanza waanza kuosha mikono, kitendo hicho sio lazima, waweza kukiacha. Ule wakati wa sukutua maji mdomoni, kitendo hicho sio lazima, waweza kukiacha. Wakati wapandisha maji puani, ambapo swali lako liko hapo, kitendo hicho sio lazima, waweza kukiacha. Lakini unapoanza kwamba sasa wataka kuingia kwenye uso, basi hapo ndipo mahali pa kutia nia ya udhu kama ulikuwa hujatia, na kitendo hicho kuanzia hapo ndio vitendo vya lazima mpaka mwisho wa udhu utakapomaliza. Kwa hiyo waweza kuacha kutia maji kwa kupeleka maji kwenye pua kwa sababu ya kuchelea yasiingie yakakuharibia saumu. Mbali na kwamba waweza kuacha kwa ajili hiyo yasiingie yakakuharibia, hata kuacha tu hivi hivi bila kuogopea kuvunjika saumu. Tuseme kama hivi sasa mtu hana saumu, hakufunga, mwenye akaamua kuacha tu, hakuna wasiwasi wowote, udhu wake uko sawa na yaweza kuendelea na udhu na kwenda kufanya ibada baadaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, koko ni Saumu Mwija, koko ni Saumu Mwija.
Ndiyo.
Naam Sheikh, naona muda haunasi, labda tukamilishie na dua.
Naam. Ndiyo. Kwa hakika maswali ambayo yameulizwa yametujulisha kwamba wasikilizaji wetu walikuwa macho katika kuifuatilia mihadhara hii ya mwezi hunu wa Shaabani, siku 10 za mwisho kuikaribisha Ramadhan. Kitendo hichi ni kitendo kizuri na kitendo chenye kutia moyo, lakini inshallah mihadhara yaendelea na mashekhe mbalimbali wakubwa wakubwa watakuwa hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo katika dini yetu ya Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kuifuatilia na atuelimishe sote.
Amin.
Mwenyezi Mungu atubarikie katika tuliyozungumza, atusamehe katika tuliyokosea.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu awabariki mashekhe zetu, awafungulie milango ya ilmu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Sheikh. Msikilizaji, Muda usio mrefu, muktasari awamu ya saa 4, zidi kuwa nasi.
Wakati unaletwa kwako na Radio Rahma.
Sasa ni saa
4:01.
Tuko digital. Usikose kufuatilia vipindi.